Wa Shauri Jema TV, basi nakuletea matakatifu kutoka hapa katika Jimbo Katoliki la Bukoba. Kama tunavyoona, hii ni kathedrali, yani kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba, na kwa namna ya pekee ni kanisa lenye mnara mrefu sana kupita makanisa yote Afrika Mashariki na Kati. Basi ni swala la kujivunia utakatifu ulioko katika maeneo haya, utakatifu wa ujenzi wa kanisa hili ambalo ni nyumba ya Mungu, nyumba ya kuabudia. Tunapoendelea kuwashukuru wana Bukoba na kuwashukuru wengine wote na wenye mapenzi mema walioshiriki kujenga kanisa hili, ndipo tunapokutaarifu kuwa maandalizi pia ya kusimikwa kwa Padri Jovitus Mwijage, askofu mteule wa Jimbo Katoliki Bukoba, yanaendelea katika mazingira haya. Nakumbuka kwamba maadhimisho haya ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba yatafanyika katika viwanja vya Kaitaba. Ni siku ya tarehe 27 mwezi huu wa kwanza, siku ya Jumamosi. Hivyo sisi sote tunakaribishwa katika viwanja hivi ili kuweza kupata kushiriki utakatifu wa maisha, utakatifu ambao Mungu amependa kutupatia ili sisi sote tuendelee kuwa watakatifu na hatimaye tuweze kupata zawadi ya kuingia katika uzima wa milele. Ni zawadi inayotoka kwa Mungu na pia ni zawadi inayotolewa na Mungu bila kuchuchumaliwa na nguvu ya Mungu, basi hatuwezi kuwa watakatifu. Tunapoendelea kumshukuru Mungu, basi tuendelee kumwombea Padri Jovitus Mwijage ambaye ni askofu mteule wa Jimbo Katoliki Bukoba, na sisi tujiombe sisi katika maisha yetu ili tuendelee kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu na kuweza kutamani zaidi kushiriki utakatifu wa maisha. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uaskofu huu, tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya ubatizo wetu. Kutoka hapa katika kanisa kuu la Jimbo Kuu Katoliki, Jimbo Katoliki la Bukoba, mimi ni Julius Rweyangura.